Hiyo ya Baba Askofu Henry Mchamungu, wapitishe katika utaratibu wa adhimisho la ibada yenyewe ya ushemasi. Baba Askofu ataketi hapo kwenye kiti mbele ya altare, na mafrateli wetu hawa watano wataitwa kwa majina na watajongea mbele ya Baba Askofu kwa kuuliza maswali, na kisharidhia majibu yake atafanya uteuzi kwao kwa daraja ya ushemasi. Na hivi kama ni kushangilia ni baada ya kuteuliwa na sio kabla. Basi wataketi hapo mbele na Baba Askofu atatoa homilia maalum kwa ajili ya adhimisho hili. Nipende tu kuwatambulisha wengine kwamba hawa mafrateli watano watakaopata daraja ya ushemasi, wanne ni wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mmoja ni wa shirika la Carmelites. Na baada ya homilia hiyo Baba Askofu atawahoji juu ya kutaka kwao kupokea daraja hiyo. Na baada ya mahojiano hayo wataweka ahadi ya utii. Na baada ya kuweka ahadi hiyo ya utii wataalikwa kujilaza kifudifudi kwa ajili ya litania ya watakatifu, na sisi wengine tukiwa tumepiga magoti. Baada ya litania hiyo ya watakatifu watawekewa mikono na Baba Askofu Mkuu, ambayo itafuatiwa na sala maalum ya kuwaweka wakfu. Mwishoni mwa sala hiyo kutawafanya hawa kuwa mashemasi na watavikwa kwa muonekano wa shemasi kwa mavazi. Watakabidhiwa kitabu cha Injili kama tulivyosikia katika mahubiri ya Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, kuhubiri, kujitahidi kulijua neno la Mungu ni moja kati ya nyajibu tatu alizozitaja, ili waweze kusadiki, kuyashika na kuyafundisha hayo ya Mungu katika neno lake. Na baadaye kutakuwa na kutakiana amani, na baada ya hapo ibada ya misa itaendelea kwa matoleo. Karibu Baba Askofu Henry Mchamungu kwa zoezi ya daraja ya ushemasi.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateli Paulo Michael Mamboleo.
Nipo.
Frateli Johannes Victor Kambadu.
Nipo.
Frateli Amandi Piusi Shirima. Frateli Danieli Richard Ntakwizile. Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Yule atakayepewa daraja ya ushemasi ajongee mbele yetu. Frateli Dickson Maria Richard Sambala.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba anastahili.
Msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi. Na sasa tusikilize homilia ya Mama Kanisa. Hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu, wanaitwa sasa kupewa daraja ya ushemasi. Fikirini kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa kwa Bwana. Wakishaimarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na mapadri wake katika huduma ya neno, ya altare na ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, wataihubiri Injili, wataiandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo. Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasio waamini, kuongoza sala, kutoa ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea waliopo kufani komunyo pamba, kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altare, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko. Nao wayatende yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia. Nanyi wana wapendwa sana, Mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili aliyofanya yeye hata ninyi mfanye vile vile. Basi mkiisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wanafunzi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikieni watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkitia mizizi na kujengwa katika imani, mjiridhishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mnalolihubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Sana. Kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Twataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya Kanisa?
Nataka.
Ninyi mlio tayari kukumbatia useja, je, mwataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, mwataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yenu, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yenu hii?
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altareni?
Kwa msaada wa Mungu ninataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Ahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe.
Naam, msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini, redio yako ya ujirani, na wewe unayetutazama kupitia Television Tumaini ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awamiminie kwa huruma neema ya baraka yake hao watumishi wake aliopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Naam, msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini na wewe unayetutazama kupitia Television Tumaini, sasa mafrateli hawa watano wanalala kifudifudi na tutapata nafasi ya kusali pamoja litania, lakini askofu akisali sala maalum kabisa kwa ajili ya kuwawekea wakfu.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Takatifu Yosefu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Takatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, Takatifu Yakobo, Takatifu Yohane, Takatifu Maria Magdalena, Takatifu Stefano, Takatifu Ignasi wa Antiokia, Takatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Takatifu Agnesi, Takatifu Gregori, Takatifu Augustino, Takatifu Atanasi, Takatifu Bazili, Takatifu Martini, Takatifu Benedikto, watakatifu Francisco na Dominiko, Takatifu Francisco Xaveri, Takatifu Yohane Maria Vianney, Takatifu Katarina wa Siena, Takatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Takatifu Yosefina Bakhita, Takatifu Eliasi Chavala, Takatifu Efrazia, Takatifu Yohane Paulo wa Pili, Takatifu Teresa wa Kalkuta, Takatifu Tomasi, Takatifu John Bosco msimamizi wa parokia yetu, Takatifu Amandi, Takatifu Danieli, Takatifu Diksoni, Takatifu Johanesi, Takatifu Paulo, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Okoe Bwana katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa katika daraja lao. Na wateule hawa Upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yao takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kwa kutolewa, ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uwe nasi, e Mungu Mwenyezi, uliye asili Ya neema zote na mgawaji wa daraja na mpangaji wa huduma, wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima, kuyapanga yote na kwa njia ya neno wako. Ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, kuyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbingu, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nao umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wahudumie kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi e Bwana, uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa hawa ni mashemasi. Kama mlisahau, nilisema baada ya hapa wale ambao wanapaswa kuwavisha katika muonekano wa kishemasi waje. Mlikuwa mmesinzia kidogo.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukayashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha.